Mambo vipi mwana zulia jekundu au red carpet, na kukaribisha wainami katika safari yetu ya vitu vizito, vitu safi kabisa. Jina langu ni Sunday Shomari na wiki hii tunamulika filamu mpya ya Woman King inayotamba hivi sasa, bila kuacha stori nyingine moto moto kuhusiana na movie, muziki, filamu, mengine mengi kote ulimwenguni. Tufuatane pamoja. Basi tuanze moja kwa moja na habari za burudani zinazotamba kote duniani. Salamu za rambirambi zinaendelea kumiminika kufuatia kifo cha rapa wa Marekani Coolio ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 59. Coolio alikutwa akiwa ameanguka kwenye sakafu ya bafuni ya nyumba ya rafiki yake huko Los Angeles. Meneja wake Jarez Posey aliviambia vyombo vya habari nchini Marekani. Coolio ambaye jina lake halisi ni Artis Leon Ivey Jr. alishinda tuzo ya Grammy kwa wimbo wake wa Gangsta's Paradise mwaka 1995. Sababu kamili ya kifo chake siku ya Jumatano bado haikuwekwa wazi. Hata hivyo, Bwana Posey aliambia TMZ ambayo ripoti habari hiyo kwa mara ya kwanza kwamba wahudumu wa afya waliamini kuwa huenda alipatwa na mshtuko wa moyo. Akiwa ni mzaliwa wa Monessen jimboni Pennsylvania, kusini mwa Pittsburgh hapa Marekani, Coolio alihamia Compton, California, ambapo alijiunga na masomo ya chuo. Alifanya kazi kwa kujitolea kama askari wa zimamoto na katika idara ya usalama wa uwanja wa ndege kabla ya kuingia katika tasnia ya hip hop. Kazi yake ilianza kutambulika rasmi mwaka 1994 baada ya kutolewa kwa albamu yake ya kwanza na Tommy Boy Records, It Takes a Thief, na wimbo wake wa ufunguzi Fantastic Voyage ukafikia nambari 3 kwenye Billboard Hot 100. Mwaka mmoja baadaye wimbo wake Gangsta's Paradise ukawa wimbo nambari 1.
I mean, I am definitely of the generation who grew up on Gangsta's Paradise. I saw that.
Mimi ni kizazi kilichokulia kwenye Gangsta's Paradise. Niliona habari hiyo kwenye Twitter nikiwa njiani kuja hapa, na inaonekana kwangu kuwa ni jambo lisilowezekana. Hakuwa mzee hivyo, alikuwa ni msanii mkubwa. Aliendelea kuwa na tija, na nadhani kwamba mawazo yetu yote na sala pamoja na mshikamano lazima ziwe na wapendwa wake, familia yake na marafiki zake katika wakati huu.
Naye msanii Gwyneth Paltrow, mshindi wa tuzo ya Oscar na mfanyabiashara wa chapa ya urembo na afya, ametimiza miaka 50 wiki hii. Alizaliwa Septemba 27, 1972 huko Los Angeles, akiwa mtoto wa mwigizaji Blythe Danner na mtengenezaji wa filamu Bruce Paltrow. Nyota huyo alianza kazi yake kwenye skrini ya televisheni katika miaka ya 80, akiinua wasifu wake kwa kushiriki katika filamu ikiwa ni pamoja na David Fincher ya mwaka 1995, filamu ya uhalifu wa kusisimua Seven ya mwaka 1996 na ya Jane Austen Emma na filamu ya kimapenzi ya sayansi Sliding Doors. Tuzo ya Oscar ilifuatiwa mwaka 1999 kwa onyesho lake la Muse Viola de la Soaps katika Shakespeare in Love, na baadaye akashinda tuzo ya Emmy katika filamu ya TV Glee. Paltrow alianzisha chapa ya mtindo wa maisha mnamo mwaka 2008 na kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo mwaka 2016. Kampuni imepanuka kutoka jarida la kawaida hadi kwa onyesho lake kwenye Netflix, maduka ya rejareja, gazeti kamili, podcast na bidhaa ikijumuisha utunzaji wa ngozi na virutubisho. Paltrow ameolewa na mtayarishaji na mwandishi wa televisheni Brad Falchuk tangu mwaka 2018. Na alama maarufu ya Hollywood, moja ya alama kuu za ulimwengu, inafanyia marekebisho ikiwa ni wakati mwafaka kwa birthday yake ya 100 mwaka ujao tangu kutengenezwa. Mwakilishi wa Hollywood Sign Trust anasema ilianza kama ishara ya kupromote ardhi ya Hollywood na ndio ikatoka jina Hollywood Land. Lakini miaka inavyokwenda alama hiyo ilibadilika na kwa kitu kingine. Alama hiyo ya herufi 9 itafikisha umri wa miaka 100 mwaka 2023, na kama waigizaji wanaitazama inaonekana sawa na ilivyokuwa kwa miongo kadhaa. Alama hiyo ambayo ni jambo la muhimu sana kwa mpenzi yoyote wa filamu au mtalii anayetembelea Los Angeles, awali iliandikwa Hollywood Land na iliundwa kama tangazo la maendeleo ya watu wa hali ya juu katika masuala ya nyumba. Lakini mwaka 1949 tasnia ya sinema ilipoingia kwenye enzi za dhahabu, baraza la biashara la Hollywood likata herufi 4 za mwisho.
Basi moja kwa moja tukimulika habari za filamu. Filamu inaonyesha kitengo cha mashujaa wa kike ambacho karne nyingi zilizopita kilitetea ufalme wa Dahomey wa Africa ya Magharibi, ambayo leo ni nchi ya Benin. Inavutia na pia inakosolewa. Mwandishi wetu Pelu Palu anaripoti The Woman King ina waigizaji weusi na wengi wao ni wa kike, ikiwa ni ya kwanza kwa filamu kubwa ya Hollywood. Lakini wakosoaji wengine wanaona kwamba ilikuwa na ushiriki mdogo wa Kiafrika. Tupate taarifa kamili.
Ni mara chache sana Hollywood huonyesha Africa au Africa, lakini hali ni tofauti kwa movie hii ya Woman King, ambapo Jenerali Nanisca anawaongoza wapiganaji mashujaa wanawake wa kabila la Agojie kupambana na wazungu na Waafrika wanaoshiriki katika biashara ya utumwa. Mshindi wa tuzo ya Academy Viola Davis anasema anaelewa vizuri na kuendana na nafasi anayocheza ya mwanamke shujaa.
I saw myself within the same.
Nilijiona mwenyewe katika hali hiyo hiyo ambayo ninaona wenzangu wazungu, na haikuwa hadi nilipotoka nje ndipo nilipogundua kwamba ulimwengu na tasnia haunioni kwa njia ile ile.
The Agojie story, many
Hadithi ya Agojie wengi wanaijua, wameisikia, lakini kuiona kwenye skrini kubwa ni kitu tofauti kabisa.
experience.
Boukary Sawadogo ambaye anafundisha katika chuo kikuu cha City huko New York anabainisha kuwa kuna msisimko na ukosoaji unaozunguka filamu hiyo.
This is African stories,
Hii ni hadithi ya Kiafrika, lakini kwa jinsi ilivyowakilishwa na sinema ilivyotengenezwa, kulikuwa na ushiriki mdogo wa Africa kwenye sinema, iwe mbele ya kamera, lakini hata pia nyuma ya kamera.
African involvement in the movie, be it in front of the camera, but also behind the camera.
Ilikuwa miaka 7 na zaidi ya dola milioni 50 kutengeneza The Woman King ambayo ilitengenezwa Africa Kusini. Kathy Schumann ambaye alisaidia kutengeneza filamu hiyo anasema ilikuwa ni vita vya hali ya juu kupata Hollywood kuifadhili.
If the Black Panther opened a certain door, right? The Black,
Black Panther ilifungua mlango fulani, sivyo? The Black Panther ilisema, fikiria taifa moja la Africa lenye wakala. Nami nikasema, kwa nini tunapaswa kufikiria? Vipi kuhusu taifa halisi la Kiafrika lenye wakala? Kila moja ya mambo haya ni hatua.
Waigizaji walipata mafunzo ya hali ya juu kwa ajili ya sini za mapigano, anasema Sheila Atim ambaye anaigiza kama shujaa wa Agojie Umenza.
Tulikuwa tunajaribu kuwaonyesha wanawake hawa ambao walikuwa baadhi ya wapiganaji wa hali ya juu sana.
Kwa kuzingatia ufalme wa Dahomey ushiriki katika kuwauza Waafrika wengine utumwani, kumekuwa na wito wa kususia filamu hiyo. Hata hivyo, kulingana na Hollywood Reporter, weekend ya ufunguzi wa filamu hiyo nchini Marekani ilizidi matarajio yake na kuingiza dola milioni 19. Wanawake walikuwa asilimia 58 ya wanunuzi wote wa tiketi kulingana na uchunguzi wa Post Track. Watazamaji sinema weusi walikuwa asilimia 56 ya watazamaji.
It is a fact that women are the
Unajua, ni ukweli kwamba wanawake ndio wanunuzi wa awali wa maudhui yaliyomo. Hiyo ndiyo filamu, hiyo ndiyo televisheni ambayo inaonyeshwa, na kwa hivyo unachofanya ni kuomba kutengeneza filamu kwa wengi na sio kwa wachache.
Licha ya mabishano, filamu hiyo imezua msisimko barani Africa na miongoni mwa Waafrika wanaoishi nje ya nchi, anasema Sawadogo.
And they can really identify with it even more.
Na wataishabikia hata zaidi. Hata asubuhi hii niliona tangazo likiwahimiza kila mtu kwenda kutizama sinema hiyo kwa sababu filamu hii inatuhusu.
Even this morning I saw a post urging everybody to go see the movie because this movie is about us. So we have a pride there in the immigrant communities to go see this movie.
Kwa hivyo tunajivunia katika jamii ya wahamiaji kwenda kutazama sinema hii.
Viola Davis anataka filamu zaidi zitolewe kuhusu watu weusi wenye uwezo, hasa wanawake barani Africa na Amerika.
We've got to normalize it.
Tunapaswa kuifanya iwe kitu cha kawaida. Sikiliza, tumekuwa hapa kwa muda mrefu kama kila mtu mwingine. Tangu mwaka 1612 katika nafasi tofauti kabisa. Sisi ni wanadamu pia.
Nam, na sasa kwa habari za burudani. Joe Baker ni msanii mwenye umri wa miaka 21 tu aliye na ugonjwa wa Mtindio wa Ubongo, ambaye pamoja na mama yake wanaendesha biashara yenye mafanikio makubwa kwenye mtandao. Hii ni ya kuuza michoro yake. Faisal Masri wa VOA anatuletea taarifa kamili kutoka Bristol, Virginia.
So today you're going to do something from Mimi's garden?
I guess, but I don't have to do all of it.
Well, you can get started on it.
My name is Joe, and I am 21 years old.
Jina langu ni Joe na nina umri wa miaka 21. Nimechora vitu vingi vizuri kama wanyama na wadudu na vitu kama hivyo. Nilipata mafunzo ya uchoraji kabla. Ilikuwa nadhani mwaka 2003 ndipo nilianza. Ninadhani ilikuwa kabla ya kuingia shule ya msingi. Kwa kweli nilikuwa mdogo sana.
I was in preschool then. I was really, really little.
He was diagnosed with autism.
Alipimwa na kupatikana na ulemavu wa ubongo au autism wakati alipotimiza miaka 4. Tuliona ishara kadhaa kabla ya hapo.
As he got a little bit older and
Alipomaliza shule ya msingi alipimwa na kupatikana na kifafa, na hapo alianza kuchora sio tu kwa ajili ya kujifurahisha, bali pia ninadhani ilikuwa njia ya kukabiliana na hali yake, utaratibu wa kushughulikia hisia fulani alizokuwa nazo. Bado ninadhani anafanya hivyo.
When my friends and other adults
Marafiki zangu na watu wazima wengine wanapoona uchoraji wangu huwa wanasema hongera Joe.
I started my website like
Nilianzisha ukurasa wangu wa tovuti mara baada ya kumaliza shule ya upili, unajulikana kama Artfully Joe.
I had Joe home for about a year.
Nilikuwa na Joe nyumbani kwa takriban mwaka mmoja kabla ya kuanzisha Artfully Joe. Hivi sasa ana picha kama 29 au 30 hivi. Nyingi ni uchoraji wa kipekee ambao watu wanaweza kununua.
He calls me a momager.
People love my flower pictures.
Watu wanapenda picha zangu za maua na nimechora alizeti nyingi na waridi na maua mengine.
Other flowers.
These are some pieces that he's already done.
Hizi hapa ni baadhi ya picha ambazo tayari amechora na ziko katika ukubwa tofauti tofauti, matunda madogodogo na mimea mizuri ambayo amechora. Joe amepanua wigo katika baadhi ya kadi za salamu pamoja na kadi za Valentine 2022. Na kwa mwaka huu wa 2022 pia alitengeneza nembo ya kipepeo kwa ajili ya mwezi wa kuhamasisha na kuwatambua watu wenye autism.
But this one's going to be a gift.
Lakini hii ni zawadi nzuri kwa kuwa inatoka kwenye bustani ya wazazi wangu. Joe anataka kuwapa hii zawadi.
I feel very glad about that.
Nina furaha sana kuhusu hilo. Kazi nzuri.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili.
Nam, na kufikia hapo mwanazuia jekundu wa red carpet, safari ndefu hakuna isiyo na mwisho. Basi ndio tunakamilisha show yetu kwa siku ya leo, na kushukuru sana kwa kujiunga nami, na kwa habari zaidi usikose basi, tunao mtandao wetu wa voaswahili.com, hali kadhalika YouTube, Instagram na mengine mengi. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina ni Sunday Shomari. Kwa heri ya kuonana.